بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Tukiendelea na darasa letu la fiqihi la kitabu cha Al-Miftah libabi Nikah, tukiwa tuko katika mlango wa suwar ambazo kwamba yuzawiju fiha alhakimu, ambazo hakim ndiye ataozesha. Tukataja njia ambazo kwamba takriban njia 20, tukataja baadhi yake ambayo tulifika kwenye njia ya nne ni al-adhlu, yani ule wali aliyoko akatae kumwozesha yule binti, na tukataja asbabi zile. Binti amekuja na mwanamume ambaye kwamba ni kufu na yeye, na binti mwenyewe ni baligha tayari, binti mwenyewe ni aqila tayari, lakini ule wali ajiziwilie tu, awe hataki kumwozesha. Yani yule binti amemleta mume kama yule, basi yule binti anaweza kuenda kwa hakim au kakadhi ya kwamba huyu nimemleta mwanamume ambaye kwamba hana matatizo yoyote katika kunioa mimi, kadha wa kadha wa kadha wa kadha, na alete zile thubuti, na thubuti alani maana yake alete bayina. Sasa ule hakim ataweza kumwozesha. Tukasema ya kwamba leo tutataja baadhi ya shuruti ambazo kwamba ni lazima ziwepo ndio kupatikaniwe hii ni adhli. Kwanza ni antad'u ilayhi almar'a, iwe yule mwanamke ndiye amemleta yule mume kwa ule wali wake. Ya pili ni awe antad'u ila kuf'in, awe atalingania kufu, yule mwanamume alomleta awe ni kufu na yeye. Kufu ni ambaye kwamba huendana naye kinasaba, huendana naye kidini, huendana naye kimali, huendana naye kikazi, kwa kila jambo. Na antakuna baligha, mwanamke awe ni baligha. Ikiwa bado si baligha, ni msichana mdogo miaka 8, yule atakuwa bado hawezi kutukua hukumu hii ya adli. Ya nne, antakuna aqila, awe ni mwenye akili. Ikiwa ni msichana ni baligha, lakini hana akili yake, si mzuri mzuri, akaleta mume, kadhi hawezi kumwozesha. Kisha an yakuna man da'at ilayhi muayyana, yule aliyemdai na aliyemtaka awe ni mwanamume fulani hujulikaniwa ni huyu. Kisha adhli yenyewe inathubutu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni imtinauhu min at-tazwij, ni iwe baba au ule wali aliyoko amekataa kumwozesha yule mume. Ya pili ni yule ambaye kwamba ni wali aende kwa kadhi, kadhi amuulize. Tena hapo mbele kuna kadhi, hakim yuko, kuna ule khatib mwanamume aliyeposa, yule mwanamke yuko, wote wako mbele ya kadhi. Kadhi amuulize masala kama yale, akataa tu, mimi mwenyewe tu sitaki, au anyamaze hajibu lolote, na hakuna tatizo lolote. Tatizo nini? Na mimi simtaki tu huyu mume. Ili ndio adhli hapo. Wilaya inahama kwa yule wali, inaenda kwa hakim au naibu wake au kadhi. Sura ya tano ni safaru lwaliyi ila masafati qasrin fa akthar. Wali anaposafiri akaenda safari ya zaidi ya masafatul qasri, kwa maana takriban kilomita 81 au 82, fa akthara, na zaidi, yani ile sehemu ambayo kwamba ukisafiri unafaa kukusuru, na wali anaposafiri sehemu kufika sehemu kama hiyo, basi pale wilaya pia inaondoka, kadhi anaweza kuozesha yeye pale. Hina idhin yuzawiju alhakimu ala alasahi. Na pia yambaghi istidhanu alabadi, yafaa pia kumtaka idhini ule wa mbali. Mfano baba yuko amesafiri ameenda masafatul qasri, ndugu yako yeye hawi wali, au ammi yako hawi wali, kwa sababu madam baba yuko hai ni hayuko pale tu, ile wilaya itaondoka itaenda kwa hakim. Lakini ni uzuri atakuruhusa yule baba ya ami au ndugu, na ndio kauli ya maimamu Yani qaul rajih atataka ruhusa, lakini bikhilafi, kinyume, ma idha kana dunaha fala budda min idhnihi, ikiwa wali yuko chini ya masafatul qasri basi ni lazima kupatikana idhini yake, yani kwa maana idha ghaba alwaliyu marhalatayn fa akthar, ikiwa wali amekosekana, yani amesafiri ameenda marhala mbili na zaidi, zawaja alhakim, hakim ataozesha. Lakini akawa yuko karibu pale mahali alwali na mahali ya wali, au kana fi baldatin wahida, au wako kwenye mji mmoja, lakini mji wenyewe ni mkubwa, yani ukaenda mtaa mwingine masafatul qasri tayari. Wa in kana alhakim abada min mahali alwali ila almar'a, na ikiwa yule hakim yuko mbali na yule mahali ya waliopo yule wali, pia itakuwa hapa haiwezekani, kwa sababu illa ni kukosekana ule wali na kukosekaniwa sharti ya kuthubutu wilayatul hakimi. Kwa hiyo la ibrata bilmashaqqati wa adamiha, hapana mazingatio kwamba pana ugumu wa safari au hakuna ugumu wa safari. Hata siku hizi tuseme kwamba Mombasa si ni hapo tuna Malindi, baba aweza pigiwa simu akaja tu, ni uzuri tu, lakini ukiangalia kihukumu unaweza akafanya yule mwanamke, japo kwamba wanazuoni wa kisasa muasirina wasema kwamba zama zetu hizi jambo kama hili linaondoka kwa sababu ulimwengu umefupika. Mtu hata awe yuko nchi nyingine ya safari ya siku tatu hata marhala mawili, yule anaweza akapigiwa simu akatoa idhini au kadha wa kadha namna hiyo. Ya sita ni habsul waliyi, wali akiwa amefungwa, maa man'i nnasi min alwusuli ilayhi, pamoja na kuziwiwa watu kumfikia yule wali. Kwa maana wali amefungwa, mfano amefungwa miaka 40, miaka 50, miaka 20, mwaka mmoja pia, unaona, na kifungo chake ni kifungo kile kifungo kigumu ambacho kwamba huruhusiwi kwenda kumuona pale. Itatoka wilaya itaenda kwa hakim, haiendi kwa ndugu. Wa illa, na ikitokuwa hivyo, ikiwa huweza kufikiwa, huweza kwenda kumtembelea kumvisit, basi pale falyuwakkil, ule wali awakilishe, au yaqid fi mawdhi'i sijni, au pale pale jela afunge ile ndoa, maadamu kutakuwepo mashahidi wawili na mume na mke ameenda pale awaozeshe, au kama hawezi kuwaozesha pale amwakilishe mtu amwozeshe. Hiyo ni ikiwa waweza ukamfikia pale alipofungwa. Na ya saba ni tawarihi, ni kuchelewa kwake ama kufitika. Tawara kufitika, anapofitika yani anapopotea, bimaana ikhtifaihi. Kullama tuliba minhu aqdu nikah, kila anapotakana kwake kufunga ndoa yeye hukosekana, hayuko tu, basi pale wilaya nayo kama yuwahepa, yani pale wilaya nayo itahama kwake, itaenda kwa hakim. Sura ya nane ni taazuzuhu, ni kulifanya uzito lile jambo. Taazuzuhu, kulifanya uzito, yani umefanya ile ndoa ni jambo gumu, una masharti mengi, bwana hili jambo jua latakana hivi, hili latakana hivi, hili latakana hivi. Ay taazuzul wali bimaana annahu kullama tuliba minhu alaqd, kile inapoendwa kwake kutakana afunge ile ndoa, waadahum bilhudhuri, huwaagiza yani waahidi, hapa nitakuja asubuhi inshallah tukutane mahali fulani. Walam yusarrih bil'adli, wala hakuweka wazi kule kukatae kufanya adhli kwamba hataki, yuwaongezea tu kupeleka huko na huko, yani wabisha kona. Basi fala budda min thubuti kulli min at-tawari wat-ta'azzuz 'inda al-hakim bibayina, hapana budi muende kwa kadhi muthubutishe kule kuchelewa chelewa kwake na kujificha kwake na kuona lile jambo ni zito kwake kwa hakimu, pamoja na ushahidi. Muende na watu, bwana mashahidi, sisi kila siku twaenda twataka kukutana naye, yatuingiza huko kama kwamba hataki. Hakimu kisha kupata ushahidi ataozesha. Atasia nikahuhu, ni kutaka kumua kwake. Mfano aliyoko ni ibnu ammi ndiye aliyoko wa binti, na yeye ndiye wali, kumbe yule ibn ammi ndiye ataka kumuoa yule binti. Kwa maana idha arada alwali an yankiha, ule wali akitaka kumuoa yeye yule binti, linafsihi, Kumuoa nafsi yake, kabni ammin, kama bin ammi yake. Mafhum? Mfano wake kabni ammin laysa hunaka man huwa aqrabu minhu, hakuna mtu ambaye kwamba ni wa karibu zaidi naye, wala man yusawihi fi daraja, wala hakuna ambaye kwamba anakuwa sawa naye katika daraja, yani ibn ammi aliyoko yeye tu ndiye wali wake, hakuna mwingine, hakuna ibn ammi mwingine wala hakuna ndugu mwingine. Fa innahu yaqbalu nikaha wa yuzawijuhu alhakimu, basi pale atakubali ile nikaha yule na hakim ndiye atakaye muozesha. Mfano ibn ammi ndiye aliyoko, kwa hiyo ina maana amri wali ni yeye na anayetaka kuoa ni yeye. Sasa yeye atakubali ile ndoa, mimi nimekubali kumuoa huyo, kisha ataenda kwa hakim, hakim amuozeshe. Kwa maana qadhi au sultani au wali akataka kumuoa yeye muwaliyatihi, yule aliye ambaye kwamba ni mwenye wali wake, ile wilaya itanakilika kwa kadhi mwingine au atamtawaza mtu mwingine. Hawezi yeye hapo hapo ni wali hapo hapo ajiozesha kwamba nimejiozesha binti huyu, hiyo haiwezekani. Ya 10 ni idha arada nikahaha litiflihi saghiri, akitaka kumuozesha yule wali, atakumwozesha yule binti mwanaye mdogo, wala waliya laha, wala ule binti naye hana wali ambaye kwamba ni aqrabu minhu, ambaye ni karibu kuliko yeye, wala fi darajatihi, fa innahu yaqbalu nikaha liwaladihi, yule wali ambaye kwamba atakumwozesha binti ule binti wa ambaye kwamba ni ndugu yake, bin ammi yake, au ni wali wake kwa ukaraba, atakubali ile nikaha kumwolea mtoto wake, kisha yuzawiju alhakim, hamuozeshi yeye, atamuozesha nani? Ni hakim, sababu tayari yule tifli ni mdogo. Alhadiata ashara, sura ya 11, idha arada alwaliyu, akitaka ule wali nikahaha kumwozesha yule binti, lihafidihi, kumwozesha mjukuu wake, ibnu ibnihi, wa huwa aljaddu, takuwa wali pale mbabu, ghairu mujbarin, asiyetendeshwa nguvu. Fa in kana mujbaran, akiwa ni mwenye kutendeshwa nguvu, bi an kanat zawjatu bint ibnihi al-akhar, akiwa yule binti ule mke ni binti wa mtoto wake mwingine, wa hiya bikrun, basi tawalla tarafain, yeye atatawali nta zote mbili, atatoa idhini huku na atakubali kuolewa huku. Hiyo ni njia ya 11. Njia ya 12 ni amatul mahjuri alaihi, kijakazi wa sayyidi aliyefanywa hajri, aliyefungiwa. Kwa maana sayyid yeye ni mbadhirifu wa mali, mali yake yatumia ovyo, ufanywa hajri yule. Sasa kijakazi wake naye, idha lam yakun lahu, akiwa hana yeye yule mahjuru alaihi, hana baba wala hana babu, yuzawijuha alhakimu bilmaslaha, yule ama atamwozesha hakim kwa maslahi ya kupata mahari, kupata nafaka na mengineyo. Fa in kana, akiwa yule mahjuru alaihi safihan, ni mtu safihi, yani mubadhirun limalihi, wana ni ghairu rashidin, zawajaha alhakimu biidhnihi, atamwozesha yeye yule hakim kwa idhini lake. Insha Allah tukome katika hii ni sura ya 12. Kesho tuendelee kwenye sura ya 13 ambayo kwamba ni katika sampuli ambazo kwamba wilaya inahama katika wale wenye kustahiki mawali, inaenda kwa hakimu au kwa qadhi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.